Unaenda.
Yaani hata sijui naelekea wapi. Hata sijui naenda wapi. Hapa nilipo mimi nipo, yaani sijui hata ni wapi. Yaani naenda tu. Sila hata naenda wapi nikitoka hapa. Na wala sina sehemu yoyote ya kwenda.
Sasa ningependa nikusaidie kitu. Hivi nikasema labda wewe uishi mahali hapa mpaka pale ambapo sasa akili yako itakuwa imetulia na umeshafikiria wapi kwa kwenda. Vipi hilo unalichukuliaje?
Kiukweli nitakushukuru sana. Utakuwa ni mtu pekee na utakuwa umenitendea wema mkubwa sana. Yaani nitakushukuru sana kwa sababu utakuwa umemsaidia mtu ambaye hana pa kwenda, hana ndugu wala msaada wowote.
Hey, maana mimi hapa nipo mwenyewe, naishi peke yangu, ila pembezoni kama unavyoona na majirani wengi, wengi sana.
Ndio. Sawa, nashukuru.
Na pale muda utakapofika, utakapoona na pale utakapoona sasa upo yani tayari akili yako imeshatulia na unajua wapi kwa kwenda, basi itakuwa ni vema zaidi.
Nashukuru sana kaka, Mungu akubariki. Sawa, asante sana kwa msaada wako.
Usijali.
Nashukuru sana, wewe ni mtu mwema.
Usijali.
Asante.
Usijali. Usijali.
Sawa.
Basi hapa twende kwanza ndani, then nirudi zangu hapa, au itabidi nimsubirie huko huko bwana. Kama kitakapokaa nusu saa hajatokea, basi itabidi tu niondoke zangu.
Sasa kwani usinionyeshe mazingira unazidi kutembea tembea unavyomsubiri?
Kwamba hapo bado hauna uchovu.
Hapana, uchovu umeisha. Muda huu kutembea tembea.
Basi ingekuwa vema tuanze tu na mazingira tu ya hapa hapa, hata haina hata haja ya kwenda mbali. Maana kama unavyoona nilivyokuonyesha hapo awali.
Habari asubuhi. Mwajuma. Mwajei. Mwajuma.
Wewe kaka vipi? Sasa uone watu hapa nje.
Safi. Kuwepo na mtu, kusiwepo na mtu, hiyo mimi sijaifuatilia. Nimekuja kumuona mpenzi wangu. Kwani wewe nani unaniuliza maswali mengi namna hii? Mimi sijaja kuona, hebu nielewe, sijaja kuona watu bwana.
Au unapita tu na kugonga?
Kwani shida nini? Wewe ni nani kwanza?
Mwenye nyumba.
Mwenye nyumba gani?
Mwenye nyumba hii, chumba hiki nilicho.
Hebu acha utani wewe. Kwa hiyo na mimi nikibaka tunaweza kavamia nyumba ya mtu pasipo kujua.
Nakushangaa unapogonga afu uone mtu humo ndani unaendelea tu kugonga.
Nagonga, wewe unanifahamu mimi?
Hata kama sikufahamu, fahamu nini?
Mimi naitwa Mandala. Sawa, ni mpenzi wake na Mwajuma. Kwa hapa mimi ni mwenyeji vizuri sana.
Wewe Mwajuma anayemsema huyo Mwajuma
Hapa napafahamu, mimi sio kichaa kusema eti navamia vamia nyumba za watu.
kaka samani, huyo Mwajuma anayemsema kashaolewa.
Wewe usifanye utani.
Nifanye kuna somo la utani?
Mwajuma gani leo? Alikuwa anakaa humu ndani?
Huyo Mwajuma huyo huyo, si mpenzi wako, si mkeo.
Acha utani wewe. Wewe Mwajuma.
Wewe kaka samani, kuwa mstaarabu. Si nimekwambia Mwajuma yupo humo ndani.
Yaani uko serious Mwajuma huyu huwa humu ndani kaolewa?
Mwambie Mwajuma kaolewa. Kwa hiyo sema mimi sina uhakika na kudanganya au
Ana muda gani toka ametoka hapa?
hata wiki haijaisha.
Aliyebeba vyombo ni nani umesema?
Huyo mmeo aliyemwoa.
Ulimuona kabisa mume wake kabisa?
Kwa hiyo nikutanie hili au niongee uongo hili?
Okay, asante.
Au kuna somo la utani?
Hapa sema shida. Sawa.
Wewe kaka vipi wewe?
Nimeshaamka bwana. Yaani hapa nataka nifanye kidogo hivi zoezi chap chap ili niwahi, maana naona muda wenyewe huu ushanitupa mkono. Naweza watakuwa wamenisubiria sana.
Jamani, mbona tunafagia na basi naona kuna majojo hivi.
Bwana, yani hapa nimeona nataka
Ah, hamna bwana, usijali. Acha.
hii yani ninge nani chap chap hii.
Ah, hapana. Nitafagia mimi, sawa?
Basi.
Basi ngoja nikateke chanzo cha maji. Maana hiki mvua tangu nimetega hapa hizi ndoo, najua pengine mvua italeta maji mengi.
Hapana, hata hiyo pia nitafanya mimi. Wewe usijali, nenda kwenye shughuli zako utakuta mimi hapa kila kitu nimemaliza. Wala usijali, mimi nipo hapa.
Mbona mambo yamekuwa rahisi sana sasa hivi.
Wala usijali, mimi nipo hapa kwa ajili hiyo.
Bwana ngoja nikavibebe maana huwa naziacha huko kwa bustanini, kwa hapa ni kubeba bao bao.
Sawa, baadaye. Haya.
Ah, bwana Dobi.
Wewe umejipanga leo kunitukana au yaani umeamka tu kutoka nyumbani kuja hapa kunitukana, sio?
Sana kutukana kivipi?
Ina maana wewe siku hizi umeona mimi napewa hizi nguo nafua afu nalipwa, ndio tafsiri yake, si ndio maana yake?
Hizi kazi nafaa kufanya madobi. Na kama sio madobi au Mwajuma anafanya kazi gani?
Mwajuma gani?
Si Mwajuma mtu wako karibu mpenzi wako.
Unajua kwa nini nimekwambia leo mama kunitukana? Kwa sababu nimekwambia hivi, kwa mfano kama hivi na maana kwamba huna taarifa kama Mwajuma kaolewa, yuko kwenye mikono ya mtu mwingine tena kihalali.
Hebu subiri kwanza. Unataka kuniambia kama Mwajuma kaolewa?
Ah. Acha masiala yako. Unajua kama Mwajuma siku hizi yuko kwenye ndoa ya mtu?
Sasa mimi naelewa nini?
Tena ni mke halali wa mtu mwingine.
Lakini basi ndugu yangu, unajua jamaa yangu sana. Unajua nikimkumbuka Sheikh Mariam alikuwa ni mkarimu sana. Basi sisi ulifanya maamuzi gani? Unajua vitu vingine nitakuwa ufikirie kwanza ndio ufanye kitendo. Kama kile ulifanya ni kitendo cha ni mimi hata sikuelewa.
Ya inaniumiza sana. Maumivu ninayopata kukurupuka kumwacha mke wangu bila kufikiria. Najuta sana. Na hiyo yote ni kwa sababu sikufikiri kabla. Sikuwa na kampani nzuri ya mawazo kwamba bwana unachokifanya si sahihi.
Sasa jamaa wangu sikia. Tusifike huko. Tupoteze tu malizia tukufua, tujue leo tunaenda wapi, tunafanyaje. Tu tupoteze, tunajua tutapanga vingine.
Shanibadilishia mtu kabisa. Lakini sasa hebu sema wewe umejipangaje?
Ah, mimi fresh tu kokote tunapoenda.
Naenda pa siku zote au labda kuna kiwanja kingine.
Ah,
Basi fanya hivi. Wewe zama ndani kwa sababu mimi nafuafua kidogo hapa. Wewe zama ndani, mimi nakukuta ndani.
Ah, basi sawa.
Ila umakini maana nakujua kwenye kudokoa mboga, wewe nimepika mboga umwangalia.
Mariam.
Abe.
Ah, upo huko?
Nipo huku.
Mlango huu umekaa huko umeuacha wazi. Miguu ya huyu Baba Bless ina tabia ya kuingia ingia ndani hapa. Inaweza likaingia tena ndani huko ikawa shida.
Ah. Niko sijajua, karibu.
Ah, asante.
Karibu kiti.
Habari ya wewe kwanza. Umeshindaje?
Karibu kiti, nichukue kingine.
Ehe, za kushinda.
Salama. Mbona leo umechelewa sana kurudi alafu sijakuzoea hivyo?
Nilipokuwa kuuzauza huko mboga mboga, mtoto wa jirani hapa akawa amenipa taarifa kwamba nguruwe wa Kalumanzila ameona shambani kwangu kule. Kwa hiyo nilivyotoka kule nikaona ni vema zaidi nikapita shambani ili nikaende kuhakikisha, ili ninapotoka huko kwenda kwa Kalumanzila nijue naenda kwa namna ipi. Lakini bahati nzuri nimefika, walimo kula wamekula ni pembeni pembeni sana. Kwa hiyo hiyo haijani nani sana.
Ah, pole sana.
Ah, mimi nimepoa.
Ah, basi mimi nimeshaandaa maji yako bafuni nimepasha. Sasa nilikuwa naomba uoge alafu tuingie ndani tule.
Nimeoga huko mtoni. Yaani nimeshaoga huko. We, yaani vya kuoga na nili kuoga nyumbani. Ah, mtoni mimaji mingi, mawe, kwa hiyo fulu kusugua. Yaani miguu unasugua huko huko. Unasugua.
Sawa, basi naomba kuanzia leo usiende tena kuoga mtoni kwa sababu mimi nipo hapa na Kama umeshaoga tayari basi tuingie ndani tukale.
Ha? Ina maana tayari?
Tayari nishapika kitambo, nilikuwa nakusubiri wewe.
Tayari umesha?
Nimeandaa muda mrefu, nilikuwa nakusubiri tu wewe.
Hey. Hivi naomba nikuulize kidogo.
Bila shaka.
Ni kwa nini unayafanya haya?
Kiukweli natamani kufanya zaidi ya haya. Kwani nafsi yangu imeonyesha kukuhitaji sana katika maisha yangu.
Una maana gani?
Nakupenda.
Haya. Aka nakanyenyua tu aka. Haya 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 haya. Mimi ndio msafisha njia hapa. Pita nilimopita.
Haya baba, endelea kusafisha.
Pita ninamopita. Fuata nyayo zangu.
Sawa.
Usije ukateleza, angaliaga ninamopita. Hapo usikanyage.
Halo. Nimeshafika huko kijijini huko. Tayari yani tofali zimeiva tayari. Sio mambo ya udalali, mimi nakuelekeza ukweli, mimi biashara zangu nazielewa. Tofali zipo nyingi kibao, yani zote zimeiva fresh yani.
Nakupigia.
Twende. Nikubebe. Nikubebe.
Basi basi. Twende.
Takuangusha.
Ah, twende twende.
Twende. Naye shike jembe.
Wewe hapo mume wangu.
Ah. Okay.
Ah, Gonza.
Ah, Mandala.
Niambie.
Habari gani?
Nilikuwa natoka hivi ungenikosa.
Unaenda wapi sasa?
Ah, wewe unajua mihangaiko yangu ya kila siku.
Basi tulia.
Harakati zetu hizi.
Utulie sasa. Mimi kama unavyoelewa nimetoka kwenye biashara zangu huko nazunguka zunguka. Lakini kama kawa nimekuletea habari mpya.
Ushapiga hela wewe.
Ah, so hela.
Badalani yeye mkosea ushampiga mtu kirungu.
Sawa, hela tumepiga lakini nisikilize.
Niambie.
Rafiki yangu, kuna sehemu nimeona tumeshima Mariamu.
Acha utani. Mariamu mke wangu mimi?
Aliyekuwa mke wako.
Yaani mke wangu anayetoka ndani ya nyumba hii alikuwa anatoka ndani ya nyumba hii?
Ndio aliyekuwa mke wako, nimekutana naye leo hii. Yupo na mshikaji pia.
Wewe tulia.
Kashaolewa sasa hivi Mariamu.
Usiniambie Mariamu yuko na mwanaume mwingine. Unajua wewe unapenda sana surprise, eh? Unapenda sana kunifanyia surprise zako za ajabu ajabu. Hebu kuwa serious. Unajua kama usinichanganye kabisa.
Sawa. Hii ni surprise ndio, lakini hiyo surprise ni ya ukweli. Sasa kama Mariamu ndo ashaolewa, ametulia na bwanake wanapendana sana. Sidhani kama atakufikiria tena wewe. Yaani hivi nilivyotoka huko ndio nimetoka anapokaa Mariamu nimemwona kabisa yupo na mshikaji kabisa.
Kaolewa.
Ameolewa.
Nataka niwaambie kitu moja. Kwamba wewe hapo unataka kuniambia kwamba umemshuhudia Mariam kabisa, umemwona alipo na tukifika naweza nikamkuta. Nikamwona akamuona.
Unamkuta sio ukienda hata ukienda kesho leo unamkuta.
Eneo lile nikamkuta.
Twende nikakuta.
Una uhakika?
Na uhakika mimi siongei maneno, mimi ni wa vitendo.
Usifanye utani. Subiri twende wote.
Mandala.
Unajua?
Wewe twende, funga vizuri mlango hapo.
Achana nao, ni kwangu hapa. Ni kwangu, twende vipi sasa twende?
Funga wewe na
Ah. Na una uhakika kabisa?
Na uhakika.
Habari za kazi.
Ah, jamani.
Habari.
Salama kabisa. Karibuni.
Asante sana.
Karibuni sana.
Asante bwana. Ah. Sisi ni wageni kidogo eneo hili.
Ah.
Tulikuwa na shida kidogo tu. Nataka kwa jambo tutaka tuulize.
Ingekuwa vyema zaidi tungekaribia pale ndani.
Ah, sio shida kubwa sana.
Hapana, tungekaribia kuzungumzia hapa kidogo sio.
Ah, okay.
Twende tukaribie jamani.
Oh.
Mkaribie kabisa.
Asante.
Mkaribie ndani.
Asante sana. Ah, hamna shida, hamna shida.
Ah, jamani.
Usijali.
Hapa hapa tu hamna shida kuingia ndani.
Mariam.
Abena.
Leta viti, leta viti wageni wakae. Ila imeniuma, yaani mmeshindwa hata kuingia ndani kweli.
Ah, hamna, usijali.
Usijali.
Imeniuma sana.
Usijali.
Hata hivi leta wakae wageni. Leta viti, leta viti wakae, wageni wakae, wageni. Wakae, wageni, wakae, wageni.
Asante, asante, asante.
Wakae. Tukae, tukae.
Asante.
Jamani. Mmewatusi wageni? Jamani.
Karibu ndani mama.
Inanipa wasiwasi.
Yeah, Mandala, mimi na wazo. Unajua Mariamu kumwacha kuishi kijijini yule boya haipendezi sana. Mimi naona twende tu kijijini kwa tukamchukua Mariamu aje hapa mjini.
Hmm?
Uweze kumwachia jamaa kirahisi tu mke wako. Au unaoneje?
Wazo lako ni zuri sana. Na mimi siwezi hakuna mtu yeyote anaweza kukubali kumwachia mke wake akaenda kuishi na mtu mwingine.
Ndio hivyo.
Lakini hivi nadhani ni mbinu gani itatumika kumrudisha Mariam? Sababu inaonekana moja kwa moja kazama sana kwa yule mshikaji.
Mbona mbinu simple tu. Kuna shikaji wapo, tunaenda nao kijijini huko na maliza yule mshikaji mshamba tu, alafu Mariamu anarudi hapa.
Unajua unachokisema kiko safi sana. Yaani uko vizuri, clear. Lakini hivi nadhani swala jepesi namna hiyo?
Ile swala inawezekana. Ni zito ndio ile inawezekana. Mimi na wakina vijana wangu kabisa wanaeleweka wale.
Wewe una uhakika kwa sababu unajua.